Naam, jambo na karibu katika habari nayekusomea ni mimi Boniface Malendeja, na taarifa hii imepostiwa na BBC. Mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania Wilbrod Slaa mwenye umri wa miaka 76 amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jana jijini Dar es Salaam kujibu shtaka moja la kusambaza taarifa za uongo katika mtandao wa X ambao zamani ni Twitter. Kwa mujibu wa mtandao wa gazeti la kila siku la Mwananchi, mapema leo kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alithibitisha kumshikilia Dr. Slaa, ambapo nikimnukuu Kamanda Muliro amesema, daktari yupo, tuko naye na tumekuwa na mahojiano naye kwa baadhi ya mambo na yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tunaiangalia mifumo ya kisheria inatuelekeza nini cha kufanya na taarifa kamili zitatolewa baadaye, amesema Kamanda Muliro. Taarifa ya kukamatwa kwa Dr. Slaa imesambaa kupitia mitandao ya kijamii ikisikika sauti ya mwanasiasa huyo akizungumza kukamatwa na jeshi la polisi na kwamba anapelekwa katika kituo cha polisi cha Mbweni, Dar es Salaam. Dr. Slaa aliwahi kuwa balozi wa Tanzania nchi Sweden kuanzia Novemba 2017. Baadaye akateuliwa na aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli kabla ya Rais Samia Suluhu Hassan kumvua wadhifa huo mwaka 2023. Pia amewahi kuwa katibu mkuu wa chama kikuu cha upinzani Chadema kabla ya kujiondoa katika chama hicho mwaka 2015. Hiyo ni taarifa kutoka kwake Dr. Slaa ambaye yuko kituo cha polisi akihojiwa zaidi. Taarifa hii ilikuwa imepostiwa na BBC. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante, uwe na wakati mwema.